Mostly for me, tuko na mtu ambaye anatrain mambo na catwalk, but mostly mimi nadeal sana mambo na project and branding and marketing. Why these specific roles? Because unapata unaweza ukatrainiwa ukakuwa uko perfect, but now when you go out here, you need to convince some partners, you need to convince some sponsors. Success ni mob. Kwanza unapata unajua si kila mzazi ana get ku identify talent ya mtoto wake, but now unajua mzazi atakuletea kwambia ndio mtoto wangu, but nataka akuwe kitu fulani.
Hello viewers, welcome to The Glamour Show. With me, Edna Kaindi, and our sign language interpreter doing the voicing is Wanja Ng'ethe. So we have a visitor on the show here. So we are very interested to know who our guest is and to know more about what he does. And please remember to comment, like, follow us on our Instagram, Twitter, sorry, X, and across all social media handles. So don't worry if you miss the show, it will be shared on our YouTube page. Please don't forget to follow us and subscribe to our channel. So I'm very interested about our guest. I'm very happy for you to be here.
Thank you so much.
So you have come here for the first time. So how do you feel? How also introduce yourself, what you do, and where you're from. Please tell us.
First of all, I'm happy to be here. This is the first time to be here, and I don't take it for granted because this is one of the special show that I have ever done before. Okay, my name is Bernard Simanto, but many people know me as Babu Mtekova. I'm the CEO and the founder, Jamhuri Kenya Awards, Equal, which is Independent Kenya Women Award, and Mr. and Miss Jamhuri Kenya, and Miss Independent Kenya. So that's what I normally do because I'm there as the overseer of the brands that I've mentioned. That's where we normally get to champion mambo na youths, mambo na culture, mambo na talent, mambo na empowerment, but also kwa hizo zote tunapata fursa pia ya kucreate awareness mambo na gender based violence, mambo na climate change, mambo na women empowerment venye nimesema. So that's what we normally do in our community. We are based in Nairobi, South B, but also our initiative and our program run across the country here in Kenya and also beyond our borders. So that's what we normally do. Yeah.
Wow, that is nice.
Thank you so much.
So can you tell us more about Jamhuri? So what exactly is the awards for?
Okay, in Kenya, I came to notice kwamba we have one big challenge because each and every person anaamka asubuhi, he goes out there, either ako employed, either ana volunteer, either is working for someone. So unapata wanajituma at the end of the day, but you notice kwamba hakuna mtu anawa recognize. Kuna watu content creators, kuna watu wa media. Someone goes out there and risk life yake to find just news, to update what is happening across the country, but no one recognizes them. You go out there, there's people who are doing mambo na community services, doing mambo na environmental, fighting for gender-based violence, but no one recognizes them, no one honors them, no one celebrates them. You find we have many leaders in this nation, but the question is, who recognizes those people who go beyond what they have been assigned? Na kazi yao ni kuhakikisha kwamba at least wana bring impact to our society. So Jamhuri Kenya Awards ika come on board just to celebrate, to honor, to recognize what they are doing because they are leaving an impact to our society. So that's where now Jamhuri Kenya Awards came in just to recognize, celebrate and also ensure kwamba we are honoring them. So this inaleta ile motisha, inawapa watu morale kwamba today mimi nimeshinda, so kesho I'll try to ensure kwamba nashinda. Na the moment tunafanya hivyo, tunaleta competition to the industry, tunaleta competition kwamba kila mtu anataka kufanya vizuri, na also in that unapata kwamba the community, our economy, kila kitu ina grow. So that's the main purpose yenye tulifanya kuanzisha the Jamhuri Kenya Awards. Yeah.
That's really nice.
Thank you so much.
So you are a coach, right?
As I said, that is the platform ya Jamhuri Kenya Awards, but also nimesema kwamba we run the Miss Independent Kenya and Mr. and Miss Jamhuri Kenya, where kazi yetu tuna train models, tuna wamentor, tuna also wapa exposure pale nje. So I'm also part of the coaches under the Mr. and Miss Jamhuri Kenya and Miss Independent Kenya. So kazi yetu tunawa train because hapa nje talents pia zinalipa, but also watu wengi wanataka kuwa kama mastaa, kufika kwenye magazines za nchi za nje, lakini hawapati fursa. So sisi tunakuja kwenye community, tunaangalia mtu ana uwezo gani, ana uwezo kwenye modeling, so tuna ensure kwamba tuna mentor when it comes to modeling. Ana uwezo katika sanaa gani? Is it football? Is it acting? So ours is just we are there as a bridge, but specifically pia I'm a coach.
Oh, okay. Wow. So you work with people with different talents.
Yes.
So how did you get your interest in working in this field?
Okay, first of all, mi nimetoka kwenye slums na nilinotice kwamba pale kwenye slums ni rare sana mtu kupata fursa ya kuonyesha talent yake. Hapa nje watu wamezoea kwamba lazima ukuwe na connection, lazima ukuwe na network so that uweze kupata that exposure. So mimi now that kwamba natoka kwenye community, I had a talent, I used to sing, but sikupata fursa. I used to struggle a lot ndio nipate platform. So now wakati niliona it's too much for me, nikaamua I better sacrifice. I start a platform where that people from the community, marginalized communities, wapate pia nafasi waweze kushowcase talent zao. So that's what inspired me to start the platform. Na leo hii naamini kwamba imesaidia watu wengi because now people can see kumbe, oh, kumbe slums iko na talent. So that's what inspired me, that because people who came from the slums, if you don't have a network, you don't have connection, no one knows, no one is interested to know about your story. So now that is where I was inspired to start this platform.
That's really interesting.
Thank you.
So one day maybe I will join and come and participate in the awards.
Yeah.
So, okay, that aside. So tell us your experience with working with first-time models. How has it been training them from scratch?
Okay, first of all, ningependa kukuona pia una participate, nitafurahia sana. That's one. Ya pili, challenge kubwa inakuanga kuwa kuna new models, wako na big expectations. Ya kwanza, wameona yule model mwenye maybe asha make in life, so yeye anatamani kuwa kama yeye, but anasahau kwamba kuwa kama yeye it's a process. Lazima uanze training, lazima uinvest in terms of outfits, you need to be like good in public speaking, you have to be good in work. So it's a journey, but some of them, because alikuwa na mtu kama role model yake, yeye anataka tu kuwa na yeye, yani kuwa kama yeye, but hajui kwamba it's a process. You have to invest your time, your resources, because here utapata kwamba someone who is teaching the catwalk is not the same person who is teaching mambo na public speaking, si the same person ana train mambo na project management, because pia kuwa that model ina entail vitu mingi. There's also mambo na marketing, there's also mambo na branding. So challenge inakuwa kwamba kudeal na wao Ni ile kwamba wako na big expectation, but hawajui kwamba in order for you to meet those expectation, there is a process, it's a journey. You have to be patient and ready to learn. So that is one of the biggest challenge when dealing with those people who are, like I can say, promising models. Yeah.
So how long does it take for all that work to happen?
Ina depend na agency because utapata kuna one nimesema ina depend na agency, ya pili pia ina depend na availability ya model. Kuna ule mtu utapata kwamba yeye yuko kazi ama yuko shule, so unapata maybe mwenye ako shule utampata only for holidays. Kuna ule mtu mwenye ako kazi utampata only for weekends. So if it is only for weekends, inaweza take a period of 4 months to even one year depending na availability ya mtu. But if it is a full time training, it can take 3 months na mtu ako sawa na anaweza ingia kwenye runway na akafanya competition. So it depends with the person, na also pia ina depends na agents kwamba do you have those trainers, does the budget allows you so that to have the trainer, to have the public speaking, to have someone who is perfect in terms of mambo na project, mambo na marketing, vitu kama hizo, because being a model ukwe complete lazima uko na hizo vitu zote. So I think hiyo ndio vitu sana huwa tuna consider wakati tunasema timeline ya model kuwa perfect kuingia runway.
Okay, so I understand it's very clear. That's nice.
Yeah.
So do you have a special part in the competition that you train? Maybe public speaking, modeling itself. Which part are you in charge of?
Mostly for me, tuko na mtu ambaye anatrain mambo na catwalk, but mostly mimi nadeal sana mambo na project and branding and marketing. Why these specific roles? Because unapata unaweza ukatrainiwa ukakuwa uko perfect, but now when you go out here, you need to convince some partners, you need to convince some sponsors, you need to convince some brands to invest in your project, because as a model, it's something you're doing to give back to community. Also, you're doing it for yourself. So to attract people to work with you, you need to know what kind of a project do you need to identify or to propose to the partners, vitu kama hizo, the timeline, vitu kama hizo. So mostly mimi niko based on that to ensure kwamba a model ako good in that.
That's nice.
Thank you.
So how has your experience been working with the people that you have worked with?
Safari pia unajua nasemanga kila journey inakuanga nzuri na but pia ikosi challenges zake. So uzuri ni kwamba tunaona models wetu pia tunaona apart from kuwa wana contest competitions za hapa Kenya, but tunaona pia wanaenda beyond our borders. Tumekuwa na models wetu wameenda Thailand, tumekuwa na models wetu wameenda South Africa, Nigeria na Botswana. So ni kuonyesha kwamba imekuwa good journey for us, someone who sacrificed like me, nili sacrifice kuacha kufanya kitu nilikuwa nafanya to ensure kwamba we have a platform. Now tunaona wanapata exposure to outside countries. Tunaona pia wao wanafanya good project za kuempower the community, mambo na awareness, mambo na climate change awareness, mambo na youth empowerment, women empowerment. So I'm happy the journey has been smooth, but also we can account the achievements zenye tumeachieve as a brand. So it has been a good journey for us. Yeah.
That's nice. Impressive. So we would like to have a short break. We'll be back soon to tell us more about how it has been and how your experience has been a little more. Welcome back to The Glamour Show. I'm hoping you're enjoying the show. Also, don't forget to join us, to tell a friend to tell a friend to come and watch The Glamour Show with you. So let us get more information about the guest. Let us continue with the conversations that we've been having. Please don't forget to comment on our social media platforms, on TikTok, YouTube, Facebook, Instagram. Also, if you happen to miss the show, it is always posted on YouTube. So we have some edits also on TikTok and Instagram. But for the full version of the interview, please join us on our YouTube channel. So, on to our guest now. So can you share your successes with the clients that you've had so far?
Success ni mob. Kwanza unapata unajua si kila mzazi ana get ku identify talent ya mtoto wake, but now unajua mzazi atakuletea kwambia ndio mtoto wangu, but nataka akuwe kitu fulani. So you see, ina take time for you to groom the kid mpaka akue ile kitu anataka. So unapata inakwanga it's a challenge, but for us tumekuwa na watoto wengi pia wenye nimesema kwamba tuna groom, tunaangalia pia ile availability yao. Wengine inabidi tunakuwa na private classes ya kuensure kwamba at least amecapture na ako sawa. So kuget to from that step ya kuensure kwamba una get kuidentify the talent ya mtoto, kumgroom, kummentor, kuminspire, kumguide, kumcoach mpaka nafika sasa na she can be a good model na anaweza participate international competition is one of the best experience for us because tuko na watoto kama wanne hivi wenye wameenda international competition. So you see, it's just a good news for us na also to the clients, anaona kwamba wow, I can see now my kid amejinotice, amejijua, now anaweza akasonga. So that is one of the best experience ama success. Another thing ni kwamba kuna wale watoto tunawa train, apart from kuwa train, tuna mentor in terms of mambo na project. Na ukiangalia pale nje we have a lot of them like Scarlett the Brand, Vivian Star, we have like Megan Jenga, ni watoto wadogo but they run their own initiative, their own program, they do a lot. So nabambika sana kuona kwamba nao wamejisimamia as much as ni wa young, wanavuta partners, initiatives na wana run program zao. Inani inspire sana.
Wow, that's really interesting.
Yeah.
So I'm sure you've experienced a lot of challenges in your line of work.
Yeah.
You've worked with very different people. So can you tell us some of the challenges and how you've gone about it?
Challenge ya kwanza ni venye nimesema ni big expectations za mtu. Kuna mzazi anakuja anaona mtoto fulani ako sawa, so na yeye anataka mtoto wake akuwe sawa the same, but pia anakosa kuunderstand it's a process. Ama saa zingine pia nafikiria huu mtoto wangu maybe kama ni director hampendi, kama ni coach hampendi, so inakuwa hard sana kuconvince mzazi. It's not like that. Kila kitu ni process, lazima aanze catwalk, aingie hapa, asonge hapa, ndio akuwe ako sawa. So that is one of the biggest challenge. Ya pili, unapata kwamba watoto kama hawa majority wako shule, and then huu mtoto maybe kuna mahali anahitajika kwenda kama hizo competitions za international, mzazi unapata hana passport, mtoto lazima upate requirements zenye zinahitajika zote, lazima unahitaji finances, and then tuko na ile government yetu, they don't support, they don't value mambo na talents, so inakuwa ni struggle sana kwetu kama pageant, pia kwa mzazi kuhakikisha kwamba tuna struggle anapata zile finances zinahitajika kwenda nje, so that is another challenge pia. Ya tatu pia unapata na pia kuna ile time unapata umeingia kwenye competition, maybe mtu anafikiria maybe babu alikaa chini na judges akaamua kwamba huu ndio mshindi, so unapata hiyo pia ina affect the reputation ya organization because some of the people like huwa wanasahau kwamba leo si wewe umeshinda, kesho ni wewe utashinda. So ana feel kwamba yeye amekuja na big expectation kwamba mimi na contest na nafaa nishinde, anasahau pia na yule mwingine pia alikuja na the same. So ukikosa kushinda leo haimaanishi kwamba ni mwisho wa barabara, kesho ni wewe utashinda ama mwingine ndiye atashinda. So those are among the challenges zenye huwa tuna face. Kitu ingine ni kwamba enye pia ime affect the entire industry in Kenya when it comes to mambo na pageant, One, unapata kwamba venye nimesema, we don't have support from the government and the government don't believe in the fashion. So majority wanaamini kwamba fashion ni mambo na kujiuza kama wasichana. So any place unaenda ni ngumu sana kupata that support. Now ikirudi kwenye reality, tunapata pageant inahitaji hela mingi sana, si kama ile show ya talent show unaweza weka uite MC, uweke stage na uweke sound, hivyo imeisha. But hapa unahitaji judges, unahitaji good sound, unahitaji MC, unahitaji DJ, ina entail vitu mingi, unahitaji makeup artist, vitu kama hizo ndio pageant iweze kuwa complete. So ukikosa kuwa na watu kama wanakushika mkono pia inakuwa ni challenge. And then unapata kuna wale sponsor anaweza kupromise kwamba mimi nitakusupport hapa, but pia akikosa kukusupport inakuwa pia kwamba wewe unaonekana wewe ni scam, because watu wana believe kwamba umepewa pesa umekula, ulikuwa utupee, but anasahau kwamba kuna mtu alikuahidi kwamba atakusupport, but akikosa kukusupport pia inaonekana wewe ni mbaya. So that is one of the biggest challenge tuna face kama industry, but naamini kwamba kila time industry inaenda ikibadilika, tutapata watu watakuja watainua industry, because ukienda kama mataifa kama Nigeria, South Africa, Dubai, tunaona models wanalipwa pesa mingi sana, wanalipwa kama wanasiasa. But ukirudi hapa in Africa tumeweka siasa mbele kuliko kitu yote, hatu value talent. So naamini kwamba kwenda hapa mbele, the new generation of leaders wanakuja, wanaweza wakabadilisha pia industry na leadership pia, kuona kwamba tuna value talent pia, na kila talent mi naamini kwamba inalipa. Yeah.
Oh, I understand. Okay. So you said you talked about failing to have the government support.
Yeah.
So how do you go about it when you have international pageants? How do you mitigate that?
So hapo ile kitu inatusaidia ni wale marafiki wa karibu, kwa sababu kuna ule kila mtu anapenda kwamba kuna ule mtu ako na roho ya kusupport. So tunapoendea tunaambia kwamba tuko nao model anaenda nje, tunahitaji visa, tunahitaji flight, tunahitaji accommodation. Anakwambia mi nitawashika accommodation. Mwingine anakwambia mi nitakushika kwenye flight, mwingine anakwambia nitakusimamia visa, vitu kama hizo. But now the question remains like tutaendelea kufanya hizi vitu mpaka lini? Wakati tuko na government iko na allocation for that, iko na allocation ya youths, tuko na mambo na culture pia. So because huyu mtu akienda saizi, tuseme for example ako kwenye pageant ya Jamhuri Kenya, saizi sisi ndio tunamtrain, tunammentor, but wakati anaenda nje aendi kuturepresent sisi, anaenda akirepresent the country, not us. So wakati anaenda pale hana support ya the government, inakuwa ni aibu kwa taifa, because anaenda pale ako more stressed because aling'ang'ana kupata hela za kuenda, yani amestruggle sana. But if the government ingekuwa na that opportunity ya kusupport huu model ama hii talent, angekuwa anaweza focus kwenye training, anaweza jiprepare vizuri kwenye competition. Nikupa an example. Juzi tumekuwa na CHAN hapa Kenya, ilikuwa inafanyika Kasarani. Tulikuwa tumeona rais alikuwa ameweka pesa mingi sana, but tulikuwa tunaona now the players, because hawajai experience kitu kama hii, walikuwa wanafanya bidii. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanataka hiyo pesa. But what if pia tungekuwa tunawekewa the same amount kwenye sekta zingine kama acting, modeling, hizo zote, models wetu wangekuwa wanafanya bidii sana. Kwa sababu gani? Kuleta ile fahari, yani kuhakikisha kwamba flag inaendelea kutia bidii. Nikupa another example. Kuja kwenye athletics. Athletics wetu wanafanya vizuri kwa nini? Because anajua akienda pale, akirudi atalakiwa na rais, atapewa nyumba, atapewa pesa fulani, so watatia bidii. But mbona si kwa hizi talent zingine kama modeling, kama acting, vitu kama hizo zimesahaulika? So I feel kwamba government need to do something. But makosa tunafanya, tunawapa wale viongozi wa kutuongoza kwenye hizo sekta hawa understand. Unakuja unampa mtu nyadhifa kama ya youth and sports, but haelewi. Sasa ukija kumwambia mambo na modeling, yeye ataelewa nini jameni? So but I believe kwamba kwenda hapa mbele tunaweza tukabadilisha the entire system, mambo ikakuwa sawa.
That is very important.
Yeah.
So it's very true. We hope that the government will give us support. Maybe we will choose better leaders.
So we can get more sponsorship and more opportunities.
Yeah.
So you've coached many models, true?
Yeah.
So what are some of the common mistakes and how do you correct the common mistakes?
The common mistake yenye tunafanya ni kwamba una prepare model, unaamini kwamba umemprepare enough, but unasahau pia kila mwaka vitu zinaenda zikibadilika. Unapata kwamba leo tuseme ni international competition yenye tunaenda, umetoa model wetu hapa Kenya, wewe umemtrain to just na ile experience ndogo uko nayo ya hapa Kenya, umemtuma model anaenda tuseme ni South Africa ama Nigeria kufanya competition, but huko unapata watu washa advance when it comes to creativity, when it comes to project, vitu kama hizo. So unapata hizo mistake ni ndogo ndogo. If tungekuwa tunafanya tunaenda na wave ya industry ya world, dunia saizi inabadilika, inabadilika kwenye teknolojia, inabadilika kwenye creativity, yani vitu mingi dunia inabadilika. So ni mistakes zenye sisi tunaweza tukazibadilisha, na naamini kwamba the moment tunazibadilisha tunaweza tukacompete na zile industry ama countries zenye zisha develop kwenye fashion na vitu zingine. So those are small mistakes, but pia zinatu affect kama as a nation, as a brands wenye tunatry kuhakikisha kwamba models wetu wana meet zile standards za international. So small small mistakes zinatuangusha kidogo, but tunaziwakia.
I understand that. Okay, so you hapo kwa organization yako, how much do you charge to train, and what exactly is being paid for in the money that is paid?
Mostly wa unapatanga kuna zile classes za kawaida zenye unapata ni weekends, Saturday and Sunday unapata, unajua, unapata hapo venye nilikuwa nimesema before, tuko na trainers kadhaa kama na wa catwalk, tuko na trainer wa public speaking, tuko na trainer wa branding. So unapata hawa watu wanatumia fare ya kuja the hizi places zenye tuko nazo si zetu, hatuja own facilities, so unapata tuna hire. So ile pesa kidogo unapata inatolewa ndio ina facilitate pia wakati mwingine ina fund zile project zenye tunaweza tukafanya. So unapata kama sisi unaweza pata kama ni watoto anaweza lipa 4500 in the period of 3 months. Kuna wale unapata kwamba anaenda private classes, unapata kwamba mzazi anapenda tu mtoto wake atrainiwe akiwa peke yake, unapata inapanda from 4500 inaingia mpaka 7000 because now unajua lazima mtu ajiavail aende hadi kwake, so vitu kama hizo. But now when it comes to holidays, unapata nao wakati mtoto yuko full time, hiyo period ya like 2 weeks, one month ako holiday, unapata pia inaweza ikapanda to 6000 for 4500 because now here lazima kukuwe na availability ya our trainers. So ina range based on the kama ni private iko na rate zake, kama ni ile ya kawaida weekends iko na yake, na pia when it comes to holiday because now pia trainers wetu lazima wakuwa available, but pia ni service ni enye iko sawa.
Oh, okay, I understand. I hope the viewers watching, you have more information. And if you would like to join his organization,
Yeah.
at the end of the interview, we'll know where to get him. So do you work alone or do you have a team, another team, a whole team of people who help you do this work?
Venye nilianza nikisema tuko na Jamhuri Kenya Awards, tuko na Miss Independent Kenya, Mr. and Miss Jamhuri Kenya. So tuko na watu kadhaa, kila mtu ako kwa department yake. Kuna wale watu wako kwa mambo na special program, once we have done with the competition, na wao kazi yao ni kufocus na zile programs zenye zinafaa kufanyika back to community. Tuko na wale watu kazi yao ni kutrain. Tuko na wale wako into more leadership ya kutafuta watu venye wanaweza fund hizi vitu. So tuko wengi pia. Now that the program zetu zina run across the country, we have correspondent from various county, from various region. So that helps us kuhakikisha kwamba we are everywhere. We are reaching more people to either to be empowered, to be recognized, to be honored. Yeah, I'm not alone.
Okay, that's nice. So maybe tell the viewers if they would like to join you, if they would like to learn modeling, different things that you do in your organization, how, where, and how would they communicate with you?
Yeah, na ukitaka kufanya kazi na sisi ama unataka mtoto wako atrainiwe ama unataka pia kuparticipate kwa event zetu, kama saizi tuko na Jamhuri Kenya Awards yenye nakuja, so utatupata kwa all social media at Jamhuri Kenya Awards, tuko everywhere pale. Kuna email, kuna contact zetu, pia tuko na website yetu jamhuriawards.co.ke. Tuko na pia social media za Independent Kenya Women Award, ambao pia we are everywhere all social media, but pia unaweza tupata equa.co.ke. So we are everywhere, ukitutafuta unaweza tupata. Pia unaweza fuatilia social media zetu, kuna zile program tuko nazo mingi zenye zinafanyika, unaweza angalia gani inakufaa na unaweza ukaparticipate. Pia unaweza inspire mtoto wako. Unajua, unaweza ona mtoto wako anaweza participate hapa. Kazi yetu pia we are a bridge, so unaweza leta mtoto wako. Kazi yetu ni kumuidentify, kuona kwamba anafaa kufanya nini. Kuna yule mtoto wa modeling, kuna yule mtoto ni actor, kuna yule mtoto ni footballer, kuna yule mtoto pia anaweza kuwa mentored for future in public speaking and many others. So follow to us all social media. Yeah.
Oh, that's interesting. So for our viewers, we have all the information about the social media handles, so please don't feel free to engage. So on to our guest, the last advice for our viewers, just the last word for our viewers.
First of all ni ku appreciate watu wote wametu watch kwa hii show ya The Glamour. First of all, on behalf of The Glamour, tunawapenda sana hata sisi pia, na keep on supporting the show because this is where we get to recognize, to honor and to celebrate talent zenye zina emerge. Tuna get kupata all stories, but also kitu naweza nikaambia mzazi, mtoto na mtoto mwenye anatuwatch saizi ni kwamba hakunanga kitu kinakujanga kwa urahisi. Lazima uiwajibikie, lazima ujitume, lazima ikuwe na discipline, lazima uhakikishe kwamba unafanya kitu venye inafaa. So kitu cha kwanza, kabla uitishe support pale nje, hakikisha kwamba unajitambua we mwenyewe. Kama umeamua talent yako ni football, talent yako ni modeling, talent yako ni kuwa ni kiongozi, angalia yule mtu ambaye anaweza kumentor, anaweza kuinspire. So kuhakikisha kwamba you meet ile expectation yako, you meet your dream. So sisi we are here to support you na all young people out there. We are the future, we are the voice, we are the power. Let's get out there and ensure kwamba tunafanya kitu ambacho ni sawa. That's what I can say.
Wow, that's nice.
Thank you.
So I wish we can continue this interview because the stories are really interesting, but we'll make sure to call you next time.
Thank you.
Thank you for joining us. We hope that our viewers have learned a lot from you. So may God bless you. Thank you, viewers, for joining us on our Glamour Show. I'm very happy to be here as well. See you on the next interview. We'll see you on the next week. My name, you have been with me, Edna Kaindi, and our sign language interpreter doing the voicing is Wanja Ngethe.